Wewe bwana, sikiza nikwambie. Bwana hapa ama. Mimi kinachoniuma bwana kula unatupunja kula. Wewe tukinunua kilo moja hapa ndese mimi na huyu bwana tunakula robo tu, nusu robo inaenda wapi? Ah, matafuta hata bwana uende ukaishi naye, mtafute samangwana huko chakula kula mwenzako mwende mkaishi yote, tumekuchoka. Japo ndugu yetu nakula sana. Eh.
Hivi kaka wamuelewa.
Namuelewa sana.
Sasa je.
Yaani kikubwa wewe sasa hivi kwanza wewe ni mtu mzima, alafu wewe ni mwanamke. Inatakiwa sasa hivi uwe na bwana wako, uwe na maisha yako sasa hivi huko.
Si uame. Kwani rafiki yangu ukitafuta bwana kikua kuna shida gani? Wewe mwili hilo ukubwa huo, sisi kaka zako lakini umetupita hata miaka kwa mwili hilo. Jitu kubwa rafiki yangu ndo bado unakaa nyumbani, unakula nyumbani bure.
Ila hiyo sio haki jamani. Kwa hiyo mimi nisile. Eh?
Kula mtu unakula, lakini unakula wastani, lakini sio ndo mbona mimi na bwana tukunenepa kiasi hicho?
Sasa kama kula ndo Mungu amenijalia, yani ndo iwe kazi yangu tu duniani.
Mungu akujalie wapi? Mungu hawezi kubariki mtu sifa za kibwege kama hizo.
Basi wewe ni nyinyi, mimi nachukua maana mimi sitaki mawifi.
Basi tutakuwa wewe tukulumbue kama utakuwa wewe nini?
We!
Wewe una vitu ama tukutaki tumekuchoka.
Tutakuoa wewe.
Maana sema tukwambie ukweli.
Jamani.
Ui.
Wewe.
Sikia kitu hicho.
Kwa nani?
Hilo shuzi hilo.
Azizi miguu yetu sijui. Hadi huku. Sikia milio hiyo.
Kama nyonya mavi linapita.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Asanteni.
Eh, le monde part en couille.